Swala la kuendelea kuwalea watoto katika mazingira ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kukijua, lakini kukisomesha, naamini mnasomesha kwa hali ngumu sana. Katika walimu ambao wanaishi katika mazingira magumu ni walimu wa madrasa, lakini kazi wanaoifanya ni kazi kubwa kulikoni ya mtu yoyote. Lakini hiyo ndio pepo, ndugu zanguni, pepo ngumu. Angalia idadi ya watu wanaoingia msikitini, angalia idadi ya wanafunzi wanaoingia madrasa, linganisha na wale wanaokwenda shuleni wanaoingia madarasani. Angalia wanaoingia misikitini, angalia wanaoingia ukumbini kwa ajili ya tafrija fulani, au wanaoingia uwanjani kwa ajili ya mechi. Hiyo ndiyo pepo. Shetani, ashaitanu rajim, alishamwahidi Mwenyezi Mungu atawapoteza waja wake wote, isipokuwa waja wako Mwenyezi Mungu wema ambao watakufuata wewe. Mi shetani siwezi kuwapoteza hao. Kwa hivyo walimu, tusife moyo, tunaamini hatuna jambo. Kanzu zenyewe kauka ni kuvae, kofia zenyewe ndio hizo hizo, lakini tuvumilie. Kuna kalimatullah hiya al-ulya, tunafanya kazi kwa ajili neno la Mungu liwe la juu. Wa kalimatul batila wa kalimatul batil hiya sufla, na neno la batil liwe ndio neno la chini. Tusife mioyo wala tusikate tamaa katika kuendeleza kitabu cha Mungu. Litakuna kalimatullah hiya al-ulya wa kalimatul batila hiya sufla. Ndugu zangu wazazi, na waombeni sana tuwashike walimu kama tunavyofurahishwa na watoto wetu wanaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kukipa haki yake, basi tujue mtoto huyu kama wanavyosema wana saikolojia kwamba wama min sulukin illa waraahu dafia, mtu afanye jambo lolote, tabia yoyote, isipokuwa nyuma yake kuna msukumo, kipo kitu kinachomsukuma. Kwa maana wewe huwezi kula mpaka usikie njaa, njaa ndio inakusukuma ule. Hapa leo wote tuna saumu. Kilicho tusukuma tufunge saumu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'an, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Mungu katutaka lazima sharti.